Njema popote pale ulipo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu mara nyingine kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na ningali naomba msaada wa kwako. Msaada wa kwako naoomba, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na utakuwa unaniunga mkono katika hii kazi yake Mwenyezi Mungu, na nitashukuru zaidi. Niwezeshe kufikia subscription na 1000 na Mungu atakubariki. Moja kwa moja tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu. Na hii leo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu nataka nisome kwenye kitabu cha Malachi sura ni ya 4 mstari wa 2. Ukiwa na wakati utasoma pale kuanzia juu mstari wa kwanza hadi wa 3, lakini nataka ule wa pili zaidi. Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini. Ili neno lake Mwenyezi Mungu, na unaona linatuelezea kuhusiana na watu wanaomcha Mungu, watu wanaomcha Mungu. Na hapa wanasema mnaolicha jina langu, yani mnaoheshimu jina langu, mnaoliogopa jina langu, yani mnazitii sheria zangu. Anasema hivi, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Kwanza tuangalie haki ni nini. Haki ni wakati na ambapo unampendeza Mwenyezi Mungu. Haki ni wakati na ambapo Mwenyezi Mungu anapendezwa na njia zako. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema righteousness. Na pale unakumbuka kwamba hatukustahili, lakini tumewezeshwa na Yesu Kristo, na ili tuwe watu wa haki mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunakuwa watu wa haki mbele zake Mwenyezi Mungu wakati na ambapo tunampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, na kisha tunafata neno lake Mwenyezi Mungu jinsi linatuagiza. Pale tunafanyika watu wa haki. Na unaona hapo mwandishi anasema jua la haki litawazukia, kumaanisha kwamba kuna mwanga utawazukia, yaani kuna faida na ambazo zitakuwa sehemu ya maisha yenu wakati na ambapo mnapolicha jina lake Mwenyezi Mungu. Na inasema hivi, na lile jua la haki litawazukia, na si kuzuka tu, kuna jambo na ambalo linazuka nalo lenye kuponya katika bawa zake. In simple, katika chochote kile utakachokifanya pale kutakuwa na uponyaji, pale kutakuwa na mambo na ambayo ni ya kupendeza, pale kutakuwa na mtu na ambaye amempendeza Mwenyezi Mungu. Na la juu zaidi na la mno zaidi ni uponyaji katika bawa zake. Hii bawa katika jua la haki litawazukia. Wewe unapozukiwa na lile jua la haki, utapata kwamba uponyaji utakuwa sehemu ya maisha yako, na pia kupitia wewe wengine watapokea uponyaji. Maana ndio sababu anasema kupona katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama mazizini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamna ugonjwa, kwa sababu hakuna lolote lile limewapungukia. Na ili neno linadhihirika kupitia Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, Yesu Kristo alikuwa anatembea katika njia za Mungu, Yesu Kristo alimpendeza Mungu, Yesu Kristo alikuwa wa haki. Yesu Kristo alikuwa amelitukuza jina lake Mungu juu zaidi. Yaani alikuwa amemheshimu, alikuwa amelicha lile jina lake Mungu. Na hapa ndipo unaona Yesu Kristo. Acha nikupe mfano pale. Unaona inasema pale kuhusiana na kupona katika mbawa zake. Yesu Kristo, angalia, Yesu Kristo alikuwa mtu, alizaliwa akaja duniani akawa mtu 100% na akawa Mungu 100%. Lakini kuna mambo yanatendeka anapokuwa duniani. Pale unapata yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu, alishika pindo la nguo yake Yesu Kristo, na pale akapokea uponyaji. Na uponyaji ndio naozungumzia siku ya leo. Jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Kumaanisha tu hautahitaji tu kunena na mdomo wako mtu apone. Hata watu watashika mavazi yako, watu wataponywa na chochote kile na ambacho kinahusika na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili jua la haki limekuzukia na lenye kuponya katika mabawa zake, yani matawi yake, yani branches zake. Ninapenda zaidi hilo, na kwa sababu Yesu Kristo alionyesha huo mfano. Unaposoma katika kitabu pale kuhusiana yule mwanamke na ambaye alishika pindo la Yesu na akaponywa. Angalia, Yesu hakumwekelea mkono, lakini Yesu Kristo Aliweza kugundua kuna mtu ameniguza, kuna mtu ameshika sehemu yangu. Yes, ilikuwa nguo, lakini ilikuwa sehemu ya Yesu, kwa sababu kila kitu ilikuwa ni mbawa, na pale ilikuwa ni katika uponyaji na ambao Malachi anauzungumzia hapa. Yesu Kristo hakuhitaji kumwekelea mwanamke mkono. Yule mwanamke kupitia imani yeye alikuja akaguza tu pindo lake Yesu Kristo, nguo yake, na pale huyu mwanamke alikuwa amepoteza mali yake yote kutokana na ule ugonjwa, na akapokea uponyaji. Na pia unaposoma neno lake Mwenyezi Mungu utagundua ya kwamba sio mwanamke pekee aliyeponywa na pindo la nguo yake Yesu Kristo. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 14:36 utaona nao wakamsihi waguze hata pindo la vazi lake tu, na wote walioguza wakaponywa kabisa kupitia pindo la nguo yake, pindo la vazi lake. Ile inayozungumzia kuponya katika mbawa zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemcha Mungu, kwa sababu umempendeza Mungu, naye akashusha jua la haki likakuzukia, na lile jua si peke yake, likashuka na uponyaji. Na si uponyaji wako pekee, lakini ni uponyaji na hata kwa wale wanaokuzingira na ambao wameona Mungu ndani yako, na pale wanapokea uponyaji. Sasa wataangalia waseme, huyu ni mtu wa haki, huyu ni mtu ametembea katika njia za Mungu. Na pale watasema hata sihitaji kuwekelewa mikono na yeye, ninachohitaji hata ni kivuli chake. Angalia pia Yesu Kristo katika Marko 6:56 anasema, na kwa kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguze ngaa pindo la vazi lake, na wote walioguza wakapona. Angalia, unaweza sema Yesu ni Mungu. Acha nikuangazie mfano mwingine. Mfano mwingine alikuwa Paulo. Paulo alitembea na Mungu. Baada ya kuokoka, yeye aliogopa jina lake Mwenyezi Mungu. In simple, alimcha Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, na lile jua la haki likamshukia. Na alikumshukia tu pekee, lilimshukia na uponyaji kupitia mabawa yake, vile tumesoma katika Malachi. Na unaona pale huyu Paulo katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa 12 anasema, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Kwa sababu gani? Paulo alikuwa mcha Mungu. Paulo alikuwa mtu wa haki, kwa sababu alitenda kulingana mapenzi ya Mungu, naye Mungu akashusha haki, na si haki peke yake, ikawa pamoja na uponyaji. Na si uponyaji tu peke yake, hata mapepo yalimtii. Na unakumbuka Yesu Kristo akisema, kwa wale waaminio watakaompokea huyu Yesu Kristo na waamini, hizi ndio ishara zitakazofuatana nao, wataponya wagonjwa, watatoa mapepo na ishara zingineo. Ni kumaanisha kwamba haya yote yatatendeka wakati na ambapo unampokea Yesu Kristo na unamcha Mungu na kisha unatenda sheria zake jinsi ilivyo na kisha uamini. Mwingine ni Petero. Angalia Matendo ya Mitume 5:15 inasema, hata ikawa katika njia kuu utoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magondoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili neno tumesoma pale juu kwenye Malachi anasema, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mabawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini. Ndama hucheza maana wana furaha, na neno la Mungu linatuambia furahini siku zote, tena nasema furahini. Na hapa Malachi anatuambia kwamba wakati tutamcha Mungu, jua la haki litatuzukia na lenye kuponya katika mabawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Unataka uponyaji, unataka Mungu akutumie, basi liche jina lake. Nimekupea mfano na watu waliolicha jina lake Mungu kwenye Biblia: Yesu Kristo, Petero, Paulo na wengineo wengi, mifano ni nyingi. Kwa hivyo tukitaka kutenda mengi, tumche Mungu na uponyaji utakuwa sehemu ya maisha yetu. Hakuna sehemu ya maisha yetu itakuwa na ugonjwa, iwe ni kifedha, iwe ni familia, iwe ni mwili, iwe ni huduma, iwe ni kazi.
Kutakuwa na uponyaji na tutaishi kwa furaha, maana ndama haizi akarukaruka akiwa na ugonjwa, la hasha. Atarukaruka kwa maana ana furaha, ako na kila kitu na amekipokea. Acha na ubarikiwe. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba tuliche jina lako, na tukishalicha jina lako, wewe unatuambia kwamba haki yako itatushukia, na ile haki itashuka tu si peke yake, pamoja na uponyaji na ambao utatokea pamoja na vitu vyote na ambavyo tunamiliki, mavazi yetu, miili yetu, mambo yote, hata kivuli tumeona mfano kwenye neno lako. Mungu wetu, tuwezeshe kuweza kutembea kulingana na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana. Pia na kuomba subscribe kwenye hii YouTube channel Benson Mwanza, niwezeshe kufikia wengi. Barikiwa kwa leo na kwa heri.